Mirasha, hivi unajua Chatandu yuko wapi?
Mwenye sielewi aliko. Anashangaa leo siku ya tatu lakini haonekani hapa nyumbani.
Mirasha, wewe ni rafiki yangu, umeniambia mambo mengi na mimi sina budi kukuambia.
Kitu
Juzi wamekuja Manjemba au wawili wamemteka Chatandu.
Ametekwa?
Hey, yalikuja Manjemba hapa yameshiba, yana marungu, mapanga, wakanishika tu hivi, nikawapeleka wakamkamata mmoja mrefu ana mbavu, mwingine mfupi mfupi hivi, walikuwa na mapanga, marungu. Yaani wewe
Au ndio wale walikuwa wamekuja kutuvamia kipindi cha nyuma?
unawajua?
Lakini hapana, wale pale walikuwa wametumwa na Cute kuja kumvamia bosi. Sasa inawezekanaje tena waje kumvamia Chatandu?
Eh, kashatekwa. Lakini wewe mwenyewe si ulikuwa unamchukia?
Yaani sana tu, yaani nilikuwa namuona kama boga vile.
Mirasha, ibaki siri yetu. Madamu hata akija sasa hivi usimwambie nini kinaendelea, inabaki siri yako, siri yangu. Lakini ile bastola ni ya nani? Ni ya madamu au?
Hapana, ile bastora ni ya shemeji, ni ya mme wake, sio ya kwake. Lakini kuna siku walikuwa wanazozana, sijui yaani ile bastora huwa inakaa kwenye self. Kwa hiyo ndo kaichukua toka kipindi hiko, anaifanyia jinsi anavyotaka yeye, anachoamua kufanya yeye anaifanyia tu.
Ah, kwa hiyo itakuwa chumbani kwake.
Yawezekana, lakini sina uhakika kwa sababu sometimes anatembea nayo.
Sawa, ibaki siri yetu.
Sawa, usijali.
Usimwambie huyo mjinga wake, ambaye tumuite mjinga yule naye mwanaume.
Ana akili sasa. Mimi siwezi kumwambia mwenyewe siri zangu nakupaga, hamna mtu unayemwambia. Kwa mwenyewe umenipa za kwako.
Nakubali wewe. Nakupenda kwenye hii nyumba, wewe ndio shoga yangu wa ukweli. Yaani wewe, mimi na wewe peace.
Unajua mume wangu, yani mi nahisi raha ambazo zimepitiliza, yani najivunia najiringia kuwa na mwanaume kama wewe.
Wow.
Naweza kusema hakuna watu wanaoenjoy kwenye mapenzi kuliko sisi. Najivunia eti tena kukufuru kusema kwamba walokufa ni wajinga, kumbe Mungu ndo kapanga.
Ah, useme hivyo mke wangu, aisee, unajua nini?
Mm.
Niseme tu ukweli katika mizunguko wangu yote sija kuwa na mwanamke mzuri kama wewe. Mimi sana kama malaika aisee, nahisi kuzaliwa ulishushwa.
Wewe wewe.
Ya, shukuru sana Mungu kwa kuniletea mtoto mzuri kama wewe. Na enjoy sana unajua.
Ah, bwana, unajua nikwambia nini? Ah, mi sina cha kuongea, nahisi kwamba nikiongea kama nitakosea vile. Zaidi ya kukwambia mume wangu nakupenda sana, yaani napenda kupitiliza.
Thank you, I love you too.
Mm.
Unajua wewe ni mwanamke pekee sana katika maisha yangu. Napenda sana aisee. Sitarajii kuja kukuacha aisee, mke wangu.
Asante, nafurahi kusikia.
Thank you.
Mhm.
Thank you.
Kokwijuka.
Nimewaita hapa nina maswali mawili kama sikosei. Kuna yeyote anayefahamu Chatandu alipokwenda?
Mi sijui.
Kuna chochote unachofahamu?
Hapana, mi hajaniaga kabisa.
Na mbona hata simu hapatikani? Yaani hapatikani mpaka kwenye simu, shida nini? Na Kikoti naye?
Mi sijui, labda Mirasha anajua.
Kuna chochote unachofahamu?
Dada, Kikoti na mwanamke wake. Kipindi cha nyuma alikuwa amempatia ujauzito. Kwa mara ya mwisho alikuja hapa akachukua kila kitu chake akaondoka. Kwa sasa hivi anaishi naye.
Sawa, nendeni mkaendelee na kazi zenu.
Nilikuthamini sana kama rafiki yangu mkubwa sana. Nilikutoa katika mazingira magumu sana ili nije nikusaidie, lakini mwisho wake umenisaliti.
Baraka rafiki yangu, haikuwa ni yangu mimi kusaliti, naomba unisamehe. Haikuwa ni yangu mimi kusaliti, yaani mke wako ndo alinishawishi rafiki yangu.
Unahitaji msamaha?
Eh, rafiki yangu.
Sisubiri msamaha wako.
Sawa sawa, nitashukuru rafiki yangu. Haki ya Mungu siwezi kurudia tena, sikufanya ujinga wote mimi. Shukuru sana. Koku Koku kwijuka. Baraka rafiki yangu, huyu ni mfanyakazi wetu, amefanya nini hapa?
We, ishia hapo hapo. Wewe ni mhalifu, usitake kuingilia vitu visivyokuhusu.
Mimi ninaitwa Fande Merina, sio Koku kama unavyodhani. Nilikuwa kwenye nyumba ya Baraka kwa ajili ya kazi, nilikuwa kikazi, na nipo hapa kukukamata wewe kwa sababu wewe ni mhalifu.
Mr. Baraka, nafikiri kazi tumekamilisha. Huyu bwana tutaondoka naye. Tunashukuru sana kwa msaada wako, lakini pia tutakuhitaji kituo cha polisi kwa sababu wewe naye pia ni mhalifu.
Bila shaka afande, nitakuja.
Sawa.
Ya, nitakuja.
Simama juu.
Baraka rafiki yangu, sisi
Simama juu.
Baraka, sisi nisamehe. Baraka, Baraka rafiki yangu.
Habari yako?
Nzuri, shikamoo.
Marahaba. Naitwa Inspector Edo. Tunamhitaji bosi wako.
Yupo. Cute. Lakini pia usinishangae kuniona kwenye muonekano kama huu. Mimi naitwa Fande Merina. Ilinibidi tu nije kwenu kama mfanyakazi wa ndani.
Unaulizwa Kiuti yupo?
Tusipoteze muda.
Simama hapo. Nimesema simama. Cute, jisalimishe. Jisalimishe. Usitake tutumie amri. Usitake tutumie nguvu.
Sikiliza.
Uko chini ya ulinzi.
Sikiliza, sikiliza. Tulia, tulia, tulia.
Merina.
Tulia, tulia. Tulia, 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 tulia. Tulia. Acha pressure. Nisikilize vizuri. Umesikia? Nilikuwa na uwezo wa kukamata tangu tuko ndani. Lakini nilitaka utii amri bila sharti. Sasa tii amri bila sharti.
Yaani kumbe wewe ni askari. Niliishi na wewe vizuri sana. Nimekwisha.
Madam. Nilikuwa kikazi.
Fanya kazi yako.
Nilikuja kwako.
Fanya kazi yako.
Kufanya kazi yangu. Hivyo basi, kuanzia muda huu na saa hii uko chini ya ulinzi kwa makosa yote uliyoyafanya. Tembea haraka. Tembea. Haraka.
Wewe mshike vizuri.
Nipeleke kwa nguvu. Mbona ulikuwa unakimbia kama ulikuwa mjamzito? Ungehurumia hiyo mimi. Tembea.
Unahitaji zawadi?
Ndiyo mume wangu.
Nimekuandalia zawadi. Na uisubiri hiyo zawadi. Kwa maana zawadi yako ni kubwa ambayo hujawahi kuiona katika hii dunia. Na zawadi yako wewe nahisi itakuwa maarufu sana mitandaoni.
Baraka, uko hai?
Cutie, asante sana. Dunia ni adaa, ulimwengu shujaa.
Mr. Baraka, kazi yetu tumeikamilisha vizuri. Mtumiwa ndo huyu, tunaondoka naye. Nafikiri tutaonana wakati mwingine.
Shemeji, mbona nyumba imekuwa chafu sana? Kana kwamba hawaishi mdamu hapo.
Samahani Shem.
Mnayemwona hapa anaitwa Maya, ni mke wangu ambaye nilikuwa nimezaa naye kabla sijamuoa Cute. Huyu ni mtoto wake ambaye ni mtoto wangu mimi, nilikuwa nimezaa naye kabla sijamuoa Cute. Yeah. Na huyu hapa ni shemeji yangu ambaye ni kaka yake Maya. Taiya, usijisikie vibaya kwa itakayotokea. Na kuahidi utakuwa hapa kwa pamoja, na nakuahidi kaka yako hatofungwa, atakuwa tu huru, haijalishi kanifanyia mabaya kiasi gani. Kwa hiyo wala usio na shaka, na utakuwa nasi hapa.
Mr. Baraka, nikutoe tu wasiwasi kuhusu Chatandu, niachie mimi, nitahakikisha anawekwa huru, atakuwa nje, na nadhani akishakuwa nje, kinachofuata ni kufunzwa tu na dunia, hakuna kingine.
Ndio sawa sawa, natumai itakuwa hivyo. Mimi nadhani kila kitu shemeji kinakuwa sawa, na sasa hivi uko huru na kikubwa umeongea ukweli, umekiri. Kwa hiyo sitohitaji tena mambo hayo yajirudie. Kwa mimi nahitaji nikuone ukiwa nafanya mambo ambayo yalikuwa.
Bwana shemeji.
Ndio shemeji.
Bwana, shukuru kwanza kurudi katika familia yako, na nadhani kama si wewe nilikuwa mikononi mwa polisi kwa matukio ambayo nimefanya, polisi singeja salama, ila kuwa umerudi, ndani mimi nimebadilika, nimeacha matukio yote zamani yote, nimeacha kufanya mambo mabaya yote, nimeacha. Ukuwa raia mwema sasa hivi, maana kubadilika.
Hakikisha unabadilika, lakini
Afande, nimebadilika kabisa, mimi sio wa zamani tena, mtu mwingine mpya.
Kaka, hivyo ndo jinsi ilivyokuwa. Kiukweli mume wangu nilimfanyia ukatili wa hali ya juu. Ni ukatili ambao haustahili kabisa kufanyiwa mume na mke wake. Lakini dunia kaka, dunia ndio ilinisababisha mpaka nimemfanyia mambo yasiyofaa mume wangu. Kaka, kama unavyoniona, nimekuja kwako, nahitaji unisaidie. Mwanaume alionisababisha niweze kumdharau mume wangu amenitelekeza na sijui hata wapi alipo kaka. Kaka, naomba msaada wako kaka, nisaidie.
Cute, sikutegemea kabisa kama ungefanya kitu kama hiki. Na mara nyingi mdogo wangu nilikuwa nikikuonya sana. Mwanaume aliyekupenda kwa dhati akakupatia kila kitu, lakini haitoshi ukamdharau, ukabeba mimba ya mwanaume mwingine. Unaiona hii nyumba? Hii nyumba kila chumba kina mpangaji, na chumba kimoja kilichobaki naishi mimi pamoja na mke wangu, kwa sababu tayari mimi nimeshaoa. Unadhani nitakusaidiaje? Sasa unatakiwa ukamtafuta mwanaume aliyekupa huyo ujauzito.
Kaka, naomba unisaidie, sina pa kwenda kaka, kama unavyoona ujauzito sina muda mrefu, nakaribia kujifungua kaka, nitakwenda wapi?
Cute, hukuweza kunisikiliza mimi kaka yako. Ni mara ngapi nilikuja mpaka kule kuja kusuluhisha? Sasa dunia itakufundisha. Ona sasa hivi unaadaa tu na dunia. Kwa nini ifikia hatua ukamsaliti mume wako? Mume wako ambaye alikupenda kwa dhati.
Ukamtafute huyo huyo mwanaume ambaye alikujaza wewe ujauzito. Mimi sitaki uniletee mzigo mwingine hapa ndani. Kwa nini wanawake hamridhiki? Yaani mwanaume aliyekupenda kwa dhati kabisa unamsaliti kweli? Ni kitu gani ulikikosa kwake wewe? Kila kitu alikupatia. Katafute msaada sehemu nyingine.
Kaka, unajua sina ndugu zaidi yako kaka, naomba msaada wako.
Ukuyajua hayo? Ukuyajua hayo? Cute, sitaki kukuona, naomba ondoke. Ondoka. Usiniletee uchura hapa. Ni mara ngapi mimi nimekuja kukuonya juu ya tabia zako? Ni mara ngapi nimekuja? Lakini hukupenda kunisikiliza. Kamtafuta huyo mwanaume, mlee ujauzito.
Karibu. Karibu.
Wow, Chatandu. Ni mimi.
Hivi wewe, nani amekuelekeza kama mimi naishi hapa?
Chatandu, unashindwa kuniuliza kwanza hali yangu?
Wewe, mimi sitaki kujua. Mimi sitaki kujua. Aliyekuelekeza mkuishi mimi ni nani wewe? Ni nani?
Nimeuliza tu Chatandu, ndo nimeelekezwa hapa.
Hebu nisikilize. Kwanza wewe umeshasababisha matatizo makubwa. Kwa hiyo mimi hapa nilipo nimewekwa tu, nahifadhiwa na rafiki yangu. Sasa wewe unasema unakuja na hilo mzigo wako, wewe unasema nitakuweka wapi?
Chatandu, kumbuka ndo ulonishawishi mpaka ametokea yale matatizo yote leo mimi natangatanga kwa sababu yako.
Wewe sio mimi niliyokushawishi, wewe ndio uliyenishawishi mimi. Hebu nisikize Cute. Mimi sitaki kunisababishia matatizo jamani. Yale yalichonipata yananitosha, yananitosha, nimechoka.
Chatandu, siwezi kwenda kokote. Kumbuka wewe ndio ulonipelekea mpaka leo hii mimi naishi maisha haya. Wewe si ndio ulonishauri wewe tumteketeze yule mwanaume tuenjoy maisha. Leo hii unakuja kunifukuza mimi hapa. Siendi kokote.
Naomba usije ukanisababishia matatizo. Hivi unadhani huyu jamaa akija akakuta kabisa kwamba mimi na mtu amekuja tena amekuja na ujauzito, wewe unadhani nitaendelea kuishi hapa? Unataka tena nipate mengine, si ndio? Alafu isitoshe Cute, wewe ndio umesababishia matatizo mimi.
Hapana, Chatandu, usijisaulishe. Wewe ndio ulonisababishia matatizo mimi. Ulonishauri mimi nimuue mume wangu. Sio wewe, ili tule maisha.
Hapana. Hapana. Wewe ndio ulionishawishi mimi.
Wewe ndio ulonishawishi mimi.
Wewe ndio ulionishawishi Cute, wewe ndio ulionishawishi mimi, wewe ndio ulinishawishi bana.
Usijifanye msahaulifu.
Mimi nakuomba sasa ondoke sasa. Ondoka sasa.
Hapana, Chatandu. Chatandu, naomba nisamehe mpenzi wangu.
Cute, haujanikosea, watu hujakoseana. Sote maisha tumeharibu. Kwa hiyo mimi nakuomba uondoke jamani, usije ukanisababisha matatizo.
Nitaenda wapi mimi mpenzi wako? Nitaenda wapi?
Na ujauzito kama huu mimi sina pa kwenda.
Kama mimi na wewe tujakoseana, bali sote tumeshaharibu haya maisha. Kwa kama tumeshaharibu maisha, kila mtu atafute cha kwake Cute, na kuomba utoke.
Basi naomba univumilie nijifungue tu. Nitajua pa.
Cute, mimi usiniletee habari zako. Toka, toka. Cute. Hivyo unataka usababishie kesi ya mauaji, si ndio? Mimi masuala ya mauaji nimeshachoka, nimeachoka Cute. Kesi kukaa na damu za watu kwenye mikono sitaki. Hebu naomba usiniletee damu za mtoto wa mchanga. Toka. Toka, toka, toka. Na nisikuone hapa.
Ee Mwenyezi Mungu, nisamehe sana mja wako, kama ni majaribu haya niliyopitia imekuwa tosha sasa. Naishi kwa shida, napata tabu. Jaribu kunionea huruma mja wako. Nimefukuzwa na kakaangu, lakini pia hata mwanaume niliyokuwa namtegemea imekuwa sio msaada tena kwangu. Sina pa kwenda, sielewi nini nifanye. Mungu utanisamehe kwa haya maamuzi nitakayoyachukua. Mwanangu ulioko tumboni pia utanisamehe. Sina namna, sina jinsi, sina kingine cha kufanya zaidi ya hiki ninachotaka kukifanya. Niseme nimetosheka na ya duniani, na ya duniani, na ya duniani, na ya duniani. Ni bora nife, ni bora nife, ni bora nife, ni bora nife.